Je, ndo umegoma kabisa kuhusu ombi langu?
Hivi niongee kauli gani ili unielewe? Hmm? Maisha kuelekeza mara kibao ila wewe uelewi.
Kwani mimi nina kasoro gani? Au una shida gani au mpenzi wako ana nini? Je, mimi nakupenda. Kwa unapenda kunitesa kiasi hichi?
Sawa unanipenda ila mimi sikupendi. Na wewe mwenyewe unaweza kupata mwanaume mwingine. Mbona wanaume wako wengi sana.
Au wanaume wengine mimi sijaoa, nimekuona wewe. Ndio maana nimekufuata wewe.
Siwezi kukupenda. Sababu nishakwambia mara nyingi kuna mtu mimi ninayempenda, siwezi kuwa na wewe.
Je, nielewe basi.
Ili nikuelewe nikupige au nikufanyeje ili ndio utaelewa yani kabisa mimi sikupendi.
Je, hebu nielewe basi, nakupenda.
Hivi kuna unapenda kupoteza muda wako sana. Hmm?
Bora nipoteze muda je, nakupenda.
Sikupendi sasa, nishakwambia mimi.
Hivi wewe dada umeambiwa mara ngapi kwamba hakupendi? Mbona unakuwa king'ang'a hivyo?
Haijalishi ananipenda au anipendi, ila ipo siku atanipenda.
Unajua nini kaka?
Mhm.
Hapa tukishaenda shamba tupige kama heka au nusu nusu heka, ili hizo heka mbili au tatu zitakazobaki tutakuja kumalizia kesho zote, au vipi?
Mhm. Aha. Twende tukapambane tu.
Sio tukapambane afu uanze kunitilia uvivu. Oh, tutagombana.
Wewe mtu wenyewe umeona hata maji hatujabeba, chakula hatujabeba.
Kwani tutaomba huko huko, kwani hamna watu huko? Wengine mbona wameshaweka na kambi kabisa.
Sawa, twende basi tukafanye kazi. Alafu unajua nini? Kuna kitu nataka nikuulizie
Kitu gani?
kuhusu huu Furaha. Unajua jana alitoka nyumbani, nikaenda kumfuatilia ila nilimkuta mazingira sio mazuri sana. Nilimkuta kakaa na muuni, kashika bange mkononi. Nikamsalimia pale ila majibu aliyotoa sio sahihi sana. Vipi kwani kakutwa na nini?
Ni story ndefu sana. Yaani yule dada alitamani hata kujiua kisa wewe.
Hii vipi mchumba, mbona unalia?
Hamna kitu.
Ha? Hivyo si vidongi kabisa, unataka ujiue? Maisha ya ukweli hayapo hivyo. Alafu hivyo vitu sio vya kutumia kabisa, si unaelewa? Yaani bora ukatumia hata sigara au ganja.
Simu ya haraka haraka kuliko kujiumiza. Acha kujitoa uhai.
Namna kaka, endelea tu.
Au una tatizo? Hebu nielekeze hapo, una tatizo gani?
Kaka hawezi nisaidia. Hata nikikwambia huwezi nisaidia chochote.
Wewe nielekeze.
Kakaangu, ngoja nikwambie ukweli. Kuna mkaka mimi nampenda sana. Ila hajawahi kujali hisia zangu. Hata siku moja. Kunionyesha hata naye ana hisia na mimi. Na sasa hivi kashachukua jukumu la kuondoka kabisa kwenye hichi kijiji chetu. Mimi nibaki nifanye nini? Bora nife tu.
Unasema nini? Hayo sio maisha ya ukweli. Maisha ya ukweli ni kulia mara moja na kusahau jambo, si unaelewa?
Sio rahisi kiasi.
Maisha ya ukweli ni kuvuta ganja kuliko kunywa mapombe. Unanielewa? Bora uvute mara moja, unalia tu mara moja tu inakuwa imeisha.
Sidhani kama itakuwa rahisi kwa upande wangu.
Sema wewe tulia uone, wewe kula hichi kitu.
Sijawahi kutumia mimi hicho kitu.
Haya ndo maisha ya ukweli, si unaelewa? Wewe gusa gusa hapa ndo utaelewa tu. Mbona unamsahau mara moja alafu unaishi maisha yako? Onja wewe kidogo.
Asante kaka.
Maisha ya ukweli haya ndo haya. Alafu mimi nataka uingie mtaani tu, utapata boya wako. Mbona maboya wapo kibao huko mtaani? Unapata na jitu unalipenda nini, unakuta lina mihela tu, unaishi maisha fulani hivi, si unaelewa? Eh. Wewe shika hivi vipi? Au unasema shika. Unaogopa? Wewe jaribu kutumia, utanielekeza.
Kaka, ina shida. Haikuitumia.
Acha uoga wewe, gusa. Haya ndo maisha ya ukweli.
Hapana, asante.
Ha, hutaki kuingia kwenye maisha ya kibinadamu. Wewe naomba hivyo vitu. Wewe chukua haya maisha ya ukweli.
Alitamani yani hata kujiua, yani afe tu asikuone unavyomtesa. Akaamua ajiunge kwenye kundi la kihuni. Yule mkaka ndo akamsaidia mpaka leo namuona yupo hapo.
Unajua jana nilipokutana naye mwenyewe siamini. Ndio katoa maneno yani sasa. Hayo maneno ya dharau. Yaani kama sio yeye mjua mimi furaha.
Ndio hivyo. Ndio yalomtokea. Nashukuru Mungu yu hai.
Sema sawa tuende shambani.
Yule siku ile ulinizingua, ujue ulitimba maskani hapa nini, ukaanza kuleta porojo sana, ulizingua ujue hapa.
Amna mshikaji, naomba unisamehe.
Afu sema nini?
Mimi hivi viatu navitaka.
Sasa mimi au viatu nitavaa nini mwanangu?
Hivi mimi nishavikubali, wewe kama vipi wewe niachie.
Hamna. Naomba kwanza unisaidie, alafu nitajua nawe baadaye.
Au vipi? Topoka basi.
Nikuvihusu sister hapa ambaye unakaa naye mara nyingi hapa.
Chura hiyo. Au vipi? Nimefanyaje tena?
Ni story ndefu kidogo. Sababu kuna mambo yalitokea hapo nyuma. Ndio kama hivyo yani. Ila nimerudi hapa sababu kwa sipo kijijini. Nimeshatua hapa. Kuna mazingira nimeyakuta huku Kuhusu maisha huku yamebadilika yani. Sio maisha niliyoyaacha.
Wewe sema nini, wewe umezingua. Wewe mchumba anakupenda nini, anakulilia kila siku, ila wewe mwenyewe tu ndio ile unajifanya unajitoa akili. Kwa mfano bila mimi angekufa. Sasa hivi ungekuwa unamtaka nani?
Na sio kama mwanaume ushaelewa kama ni ndio hivyo tu, naomba unisaidie kwa hilo.
Utafeli askari wangu. Sema nini? Ngoja mimi nimwakie wani atimbe. Wa vipi mchumba? Da, wa kuna boya wako katimba hapa maskani.
Ah, usiniite boya basi mwanangu.
We vipi tula naye babu? Njoo basi chapu hapa namkuta. Baridi. Msikilizie chura yako aje.
Makubwa. Haya, sasa hapo nini ulichofaidika? Umemkataa kakaangu, umeenda huko umeyapata hayo. Tena wewe mwenyewe basi akupe mimba akutunze, kakutelekeza. Wewe dada una haya wewe. Kwani ulishindwa kujitunza mpaka kakaangu aje akuoe?
Sasa kinachokuuma nini?
Hapa sasa hivi unahangaika na mimba, huna hata 50 mbovu sasa hivi tu unahangaika hangaika huko unatafuta vimboga upike jamani maskini. Pole, ungejitunza dadangu angalau uolewe na kakangu, lakini kakangu hana hadhi ya kuoa mwanamke kama wewe. Angeoa wanawake wa mjini huko walete huku nyumbani. Ila wewe huna hadhi hiyo, huna sura, mtu mwenye mbaya, huna hela, yani uko ovyo ovyo.
Ah, kakako angekuwa na jeuri angeoa wanawake wa mjini, lakini hana jeuri. Kama angekuwa anataka kuoa wanawake wa mjini, kwani ananililia mimi? Kwa nini?
Analia kwa sababu umemchiti, ulimpa ahadi nyingi na haukumtimizia, ndio maana amelia, ila hakulilii wewe.
Ndio maana nimemchiti kakako, simpendi. Ningekuwa nampenda nisingemchiti, ningemsubiri mpaka arudi huko mjini.
Dada malaya wewe. Hem nipishe mimi.
Hebu toka huko hilo.
Sema nini wewe mwanangu ulizingua wewe.
Basi poa sawa. Ila mimi naomba unisaidie kwa hilo mwanangu.
Wewe maisha ya kweli ulizingua. Ndio mchumba alikuwa anataka ajiue kabisa.
Kwa hilo mwanangu nisaidie.
Nasema nini? Mimi nitakusaidia lakini hivyo viatu nimevipenda.
Naomba kwanza unisaidie.
Au vipi?
Alafu nitajua mimi nafanyaje.
Baridi ngoja aje.
Oho.
Oya.
Mwanangu.
Vipi?
Sana vipi?
Good.
Mambo.
Sana vipi?
Safi. Karibu ukae.
Anikaribisha kijiweni kwangu mwanangu.
Sikilize boya wako hapa anakuja analialia tu.
Naita miayusho. Ropoka langu sikiliza.
Naomba ukae.
Tuongeaje masuala?
Yaani nina mambo kibao sana, yani nikikaa hapa sitaki uniimbishe tarabu.
Sawa jamaa, hebu muelekeze.
Sema nini? Wewe tulia.
Wewe akiimba tarabu mimi tunazinguana.
Baridi wewe tulia.
Nataka michano.
Juzi nimetokea hapa ukaniongea maneno makali. Ila siwezi kulaumu sababu sijui ulikuwa unaishije. Ila kifupi nataka tuishi kama zamani. Yaani tuanze maisha mengine.
Oh, mwanangu. Nigongee basi, maana unachoma mwenyewe.
Hiki hapa tu bwana.
Ah, usitumie hiyo basi.
Hii wa babu wewe sikia. Huko kwenye maskani ya watu hapa. Kwa hiyo unatakiwa uwe mpole.
Ndio unanyimaje starehe yangu yani?
Hamna mwanangu, unajua ni mwanamke.
Mwanamke vipi?
Yaani steam yangu unanyimaje yani?
Ila sio vizuri.
Sio vizuri vizuri kipi?
Oh, babu vipi wewe?
Achana na hiyo, oya jamaa.
Sema nini? Wewe msikilize boya wako.
Na uvipi? Lopoka basi.
Ila ndio hivyo Furaha. Naomba unisamehe. Hata tuishi maisha mengine mimi na wewe sasa hivi.
Kwa hiyo mwanangu umeona huko umemkuta demu wako maisha yake ile, umekuta tayari wenzake shampiga D tayari, yani anajichungulia kwa chini. Sasa umeniona mimi ndo nina umuhimu sasa hivi. Unanifuata eti sijui nini. Kwa hiyo yule angekuwa yuko fresh angekuja kunifuata kijiweni ukanililia.
Sawa, achana na yote.
Au ndo vile tu unaniona yeye yule kidampa yani ninachotaka kufanya ile mimi nafanya.
Hamna, achana nayo. Haya yatashapita. Tujadili mambo ya mbele. Ndio maana nakuomba msamaha.
Usinichukulie mimi ile sina akili, afu mwenzako nina akili kuzidi hata wewe.
Na ndio maana mara nyingi nakuomba msamaha. Yaani naomba unisamehe.
Niomba msamaha, unaniomba msamaha gani? Yaani nikusamee umefanya nini? Au nikusamee ili iweje?
Sema nini?
Kale tumbo lile.
Sema nini? Sikilize boya wako, si unaona anavolialia tu hapa maskani inakuwa sio poa eh.
Analeta mieyusho naye.
Sema
Kwani huyo demu wake Ochula angemkuta ajichungulie kwa chini hivi, angenikumbuka mimi? Mimi ningeendelea na maisha ya kweli kama hivi mwanangu, maskani nini?
sema susha kashajifunza sema.
Yeah.
Wewe msikilize tu hapa. Au vipi?
Sema nini? Fresh, mimi nishakuelewa. Tutakutana baadaye mtaani.
Fanya hivyo basi.
Ushaelewa.
Sasa unakaaje chini? Njoo ukae hata kwenye mguu.
Acha mapenzi ya kiende. Wala nipakataje?
Furaha. Nilikuwa nakushukuru sana kwa kunikubalia. Sababu sijui ningeishije hapa kijijini. Ila mimi kuna maisha nataka niishi na wewe. Maisha kama ya zamani nilivyokuwa naishi, sio kama sasa hivi. Na sasa hivi una maisha tofauti kabisa. Ushakuwa muuni. Na maisha unayoishi sio muuni, ila unaishi maisha ya kiuni. Mimi nataka ubadilike.
Mimi kama kuelewa nimekuelewa. Ila maisha yangu huwezi ukanibadilisha tu pap pap ukanibadilisha nikabadilika hapo kwa hapo, yani kwa siku moja. Na ukumbuke kwamba maisha ulisababisha wewe, mimi nikaishi haya maisha. Wewe usingefanya ulivyovifanya, mimi nisingeishi hivi. Wewe ndio uliosababisha. Kwa hiyo huwezi ukanibadilisha kwa siku moja tu kwamba badilika afu na mimi nikabadilika yani. Swala ambalo haliwezekani. Yaani nabadilika mwenyewe mdogo mdogo kadri siku zinavyozidi.
Basi sawa yaliyopita basi. Naomba unisamehe kwa yote yaliyopita. Tuendelee na maisha mengine.
Poa.
Furaha.